Eti jamani, ndugu zangu, mtoto kama huyu ni wa kusikilizwa?
Leta babako maji ya kunywa haraka sana.
Hii ni maji gani? Hii ni maji gani?
Basi mamangu alileta mchana.
Mama na katu anyanare.
Kwani ana nini?
Wewe ukijaribu kuangalia.
Ah, maji si yale yale siku zote.
Eti jamani, watoto hii maji ni mazuri.
Hivi jamani wanafunzi, yale maji si yale yale siku zote? Amelewa huyu.
Wewe njoo, unasema tu amelewa, shika hapa.
Si unywe hivyo.
Wewe shika hapa. Unasema tu amelewa, amelewa na tena Anya kana kijana kitu kila mlanga kita bona kitu.
Sasa mbona unanipigia bure?
Mbona kama unaniingilia ingilia, utamkitetemeka. Alete maziwa kule.
Maziwa hamna.
Maziwa hamna.
Wewe tumeti kule.
Kalete maziwa.
Hivi jamani wanafunzi, ukijaribu kweli kuangalia ukame huu kuna maziwa? Ndio. She.
Eti jamani watoto, wale ng'ombe si ya kwangu. Ile boma si ya kwangu. Lete maziwa mwanamke.
Lakini jamani watoto, nyie mkijaribu kuangalia ukame unasababishwa na nini? Sasa mnakata mti au
Hapa. Njoo.
Baba Nakoto, sikiliza nikwambie. Yenyewe leo asubuhi nimekamua maziwa kidogo, haijatosha hata uji wa mtoto. Sasa mimi nikupe nini?
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Naenda yani naenda kilabuni. Umesikia? Nakwenda kilabuni. Nisikukute. Yaani nisikute umepikia haya maji haya.
Usimwage. Je, kaya mukoye.
Haya maji. Yaani nisikute umepikia ugali.
Kama tutatunza vyanzo vyetu vya maji, tutaishi kwa amani. Baba utampiga tu mama.
Wewe njoo hapa. Naenda, yaani ndio kama hivyo nilivyokuambia. Naenda kilabuni nisikukute umepikia hayo maji.
Mimi nipate wapi maji masafi?
Maji kitu nija.
Ah, sijaongea. Mimi nimesema naenda kuomba maji.
Namwambia nani yule?
Nimesema naenda kuomba kweli kweli. Naenda kuomba maji.
Mama gani? Mama tatu.
Nilikuwa nakwambia bye.
Mama tatu.
Kweli nilikuwa nakwambia bye bye.
Haya.
We, ashe ashenga ya weka mziki wa kwenye baa wenda zako. Oh, hizo ni zama za kale. Oh, chakula mapepe kale. Leta pombe. Wewe kwanza sikiliza. Ukija hapa hakuna nyimbo ya Kimasai, unaweka zile za Bongo Flava. Sawa?
Nimekusikia.
Sawa, au mzee Rodo anakuja kwa kuombaga pombe. Ah, sawa mzee.
Shikamoo babu.
Sawa mzee.
Mjukuu wangu, ujambo?
Sijambo.
Hebu nipe kwanza maji ya kunywa kwa sababu nasikia joto sana, toka mbali.
Babu, hamna maji. Yenyewe leo nimepata maji kidogo kwa shida sana.
We, wacha kuninyima maji, nipe maji ninywe wewe.
Kweli babu, maji hamna.
Eh?
Hamna.
Mjukuu wangu, hivi zamani mimi nikiwa kijana na sasa hivi hii hali inafanana kweli? Ah.
Haiwezi fanana, wewe si umezeeka, sisi ni vijana.
Alafu wewe
Eti jamani, ndugu zangu, mkijaribu kuangalia ujana yule mzee, mvua ilikuwa inanyesha inyeshi.
Nyesha
Na je, sasa hivi mvua inapatikana ipatikani?
ameharibu mazingira.
Mkijaribu kuangalia inasababishwa na nini? Sikiliza mzee Lodo nikwambie.
Ngoja, ngoja hapo hapo mzee Rodo. Unajua wenyewe mnajichanganya. Ngoja. Ngoja kwanza. Hivi jamani wanafunzi, kama mvua hainyeshi, Mungu si ameamua? Hapana, nini na nyie hamjui kwenda hamna kitu ovyo, mnaongea pumba tu.
Umesikia babu? Zamani ulikuwa ukitembea hata huoni mwisho wa msitu, lakini kwa sasa hivi ukitembea tu mpaka hapo barabarani msitu umeshaonekana.
Si ni nyinyi hao?
Kwanza kuna joto hapa, kuna joto.
Sei, unayo joto sana. Hebu tupe za baridi.
Kwanza nianze mimi.
Ya nini unamwekea huyo maskini ana pesa huyo, anaye hela.
Wewe nianze mimi.
Huyu anakataa hata kukata miti huyu fake.
Mjana wakata mkaa sisi tu Muongeze.
Kweli mimi siwezi, tabia mbaya sana.
Muongeze sababu. Muongezee, mweke.
Kila saa tu mnakaa stori zenu ni hizo hizo. Mimi kukata miti nini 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 hapa. Wao vijana sasa hivi wao hawafai kabisa. Eti ndugu zangu. Yule mzee Olobo anajisifia mimi nakata magogo, mke wake sijui nini na nini. Ni mshauri ni mwache. Nitamzibua huyu.
Atamzibua. Wewe una nguvu ya kumpiga baba na kwetu.
Baba na kwetu.
Oyoja.
Baba na kwetu.
Olodo.
Wewe una ng'ombe. Wewe una mbuzi.
Na anamkaa.
Sawa? Alafu wewe.
Si amekata miti akachoma mkaa.
Nakwambia hivi, ni bora uuze ng'ombe au uuze mbuzi upate mtaji wa kutosha ufanye biashara nyingine.
Ndio.
Lakini hii habari unakuja hapa unaanza kutusifia eti mimi mke wangu mkata magogo.
Wewe hujui nikusikiliza nikwambie kitu mzee.
Wewe
Sawa eh?
nachosha sana vijana sasa hivi.
Umechoka mwenyewe.
Eti jamani mamangu. Serikali simesema hapa ni kazi tu. Yeah.
Hapa ni kazi, kata miti choma mkaa.
Yeah. Yaani mama
Hapa kazi tu.
kazi tu. Muongeze, muongeze, muongeze huyu.
Na uzuri, ngoja tuone sasa mwenyekiti yuko hapa hapa.
Huyu.
Mwenyekiti mjukuu wangu. Mwenyekiti, serikali rais amesema hapa kazi tu. Lakini ameruhusu ukataji wa miti wewe? Sasa ndio nataka kushangaa huyu baba na kwetu eti oh, hapa ni kazi tu.
Mzee Orodo, unapingana na rais kufanya kazi tu, unapingana.
Wewe mzee.
Wewe.
Kwenda kwenda huko.
Sasa sikiliza wewe.
Nikaongeza ingine.
Kelele.
Haya haya.
Kwenda zako.
Sikiliza nikwambie wewe. Kesho kutwa sasa hizo gogo nilizokata, na lazima nitatoa tu gunia 1000. Na nikimaliza hapo hizo gunia 1000 naenda kununua ng'ombe. Yaani je, mnadani kununua ng'ombe? Yaani ndio nakwambia. Kaa hapa hapo na umaskini wako usikate mkaa.
Mimi kweli kama hata nikukushauri inaelekea nachoka, lakini ngoja niende. Naulizia hapa. Jamani nyie huko si wajukuu zangu pia. Huyu anajisifia kwenda kununua ng'ombe. Kiangazi na ununuzi wa ng'ombe inafaa? Sitaki kukushauri mara mbili mbili.
Wewe tulia wewe mzee Olodo.
Ninakuomba hifadhi pesa zako mpaka itakapofikia mvua inanyesha ununue mifugo yako. Wale wabageni la nyangungishu ele pa nyele sarnabi.
Oyo yo kibulu.
Aba lengi ya ngoro.
Sisi tukiwa umri ya namna hii. Baba yetu sisi alikuwa ananunuaga ng'ombe tu. Sawa eh? Wakati sisi tuko namna hii. Baba yetu tu alikuwa ananunuaga ng'ombe. Sawa eh? Wewe sijui hata yaani wewe unataka niwe maskini kama wewe.
Dada, ng'ombe zako zimeanguka.
Utakuja kutuua wewe.
Ng'ombe kwangu, dada ni huku.
Ng'ombe.
Shika babu. Baba. Baba, baba, mafisi baba. Baba.
Nani amekwambia ulete ng'ombe huku?
Baba.
Nani amekwambia ulete ng'ombe huku?
Nilikuwa nakuja kuchunga. Zile zingine zikaenda hivi. Na zile mbuzi zikaenda huko.
Eh?
Sasa huyo hapa namwambia hivi, twende nyumbani, hataki.
Eh? Eh? Eh?
Usife, hataki.
Eh? Eh?
Akaanza kuja hivi. Hivi. Akaja hivi. Anafanya hivi. Ndio anatetemeka.
Eh?
Nikamwambia hivi, msubirie babangu. Anakataa. Unaona yule baba hivi kwenye ile mti. Akafika. Kamwambia usife sasa, ajanisiki. Akaanza kufanya fanya hivi. Akafanya hivi. Akafika hivi. Akaanguka hivi. Akafanya hivi.
Nini?
Hivi. Naja tesa.
Ya.
Mpaka akakufa.
Eh?
Nikakimbia.
Eh?
Na hivyo nakuja kukwambia.
Eh?
Hey, baba, amekula jiji kijang'oi.
Watoto. Wale fisi watakuwa wametumwa kwenye ng'ombe wangu eh? Ase.
Baba, kala juu tumbo wote, hilo fisi ni mkali.
Wewe shika hapo.
Oh.
Kamata hapo.
Lakini jamani watoto, kama sehemu ya kulisha mifugo ni kama hivi, si ndio maana mifugo inakufa? Sema basi kwa nguvu. Sasa baba, kwa maana mifugo yako naomba upunguze.
Nakutu. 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 Nakutu.
Baba, kumbe ni mwoga hivyo.
Shika hapo.
Ni mwoga baba. Ah, leo nimejua ni mwoga.
Wewe shika hapo. Wewe hujui kitu yoyote, shika hapo.
Wewe ni mwoga na mama sana mtishia sasa hivi.
Wewe nakupiga na mama yako. Wewe upige na mama yako.
Wakati sisi umekimbia hadi rubega ikapepea hivi.
Wewe
Baba, unaomba
sasa hivi nataka niende mnadani nikanunue ng'ombe ingine sasa hivi. Wewe usiogope. Naenda kununua ingine.
Wale wasuwari wewe, kamata suwari buku buku. Wale wasuwari buku buku wewe. Wale wasuwari buku. Buku suwari bomba kabisa.
Wewe ng'ombe kwa kiroboto.
Kamata suwari.
Wewe mwanamke jeuri.
Kamata suwari wewe.
Mwanamke jeuri.
Hey, hey. Kamata suwari. Wale suwari. Jero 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 jero. Jero jero. Jero jero wewe kamata. Jero jero. Jero jero.
1000
Jame hama.
We.
Hey, alaba.
Aba iyo.
Subai.
Aba le keyabe.
Oh, sidai.
Eni alo la kuna kisho madala nyara da jo me jo lo la tuku.
Eh.
Ah madala jo me kisho na muji.
Dora jor mongi le ngorongoro kulo.
Le lio rage.
Eh.
Kanja di mirana gere.
Ore na 800,000 na.
Laki nane.
Ebae.
Sie. Oh kama. Tena 800,000. Wewe ndo laki le balo.
Ore te balo 250,000.
250,000.
Eh.
Kwa ujumla na shilingi ngapi?
She.
Na milioni 50.
Emilioni 50.
Hadi na milioni 50.
Eh.
Na mimi unanitoaje kwanza kabla sijakuambia pesa?
Na kutoa nini nipe hela? Unaniambia na kutoa tena?
Sasa chukua pesa hii ng'ombe.
Eh.
Baba na kwetu.
Chukua 700,000
Baba na kwetu.
700,000.
o 20.
Sipunguze hata 100 kama haiwezekani kuuza narudisha nyumbani majani ni mengi.
Baba na kwetu. Njoo, njoo.
Kanyoli kwa ng'ombe nalo.
Wewe mtoto anaumwa, nilikuwa naomba hela ya kwenda kumnunulia dawa.
Umekuja kutafuta nini? Sina pesa. Hela niliyo ya kununua ng'ombe na hela na kununulia dawa kuoshea ng'ombe.
Kwa hiyo unathamini sasa ng'ombe kuliko mtoto?
Eti jamani, ndugu zangu, huyu mwanamke kweli ni vizuri kunifuata mnadani, ni heshima kweli na? Ana heshima kitu na kama.
Kama mtoto anaumwa si haki nimfuate?
Hatu vitu kizuke pako manata tena ndio kani. Oman, nenda nyumbani. Oman kana ngora jana.
Naomba hata 500.
Ero ero ero. Ayo. Ero timira ero ngishwero.
Tang'asa tapahari kamai ore duo paajoki tonyang'u nkishu ninto naa adenya.
Angalia sasa
Homo embag ino namaidipa atimira.
umekuja kunifanya mpaka mimi nakosa ng'ombe.
Sikiliza baba na kwetu, utawapeleka wapi? Wale wenyewe wanakufa. Sasa ukipeleka tena yule, si ataenda tu kufa.
Naomba unisikilize kwa makini mwanamke. Mimi mwakitaka. Oh, hapo kidogo haja kidogo tu.
Naomba basi 500.
Naomba uende nyumbani. Nenda nyumbani, nakuja sasa hivi.
Baba na kwetu si unipe.
Oma na ngoro jarian. Oma.
Naomba basi hata
Oma.
na kwetu. Oye yai. Na kwetu. Umeumwa kabisa. Hebu amka. Nimeenda kumkuta baba yako kaninyima hela ya dawa. Pole sana mwanangu.
Jamani wanafunzi, kama babake kaninyima hela ya dawa, si bora nimpe ya kienyeji? Baba nakwambia. Sasa ngoja nikupe mlae. Kunywa hii mlae kidogo. Toka. Toke ngini.
Nenyo hadi kanywa ndio baba kana sana ngoro ni naona mchele kwa. Unafanya nini? Eh? Unakuja kunifuata mnadani unaacha ng'ombe zangu zimefungiwa mpaka saa hizi.
Baba nakwambia kwenda hali ya ngera.
Nanga mimi niko alafu nikwambie kitu.
Mtoto anaumwa.
Njoo.
Sasa baba nakwambia unathamini ng'ombe kuliko mtoto.
Fungua ng'ombe, fungua ng'ombe zangu.
Na kwetu unaumwa sana.
Fungua ng'ombe. Ndio nyana ng'ombe.
Baba nakwambia angalia mtoto anaumwa eti.
Wewe na tu unaumwa nini?
Na kwetu anaumwa baba na kwetu.
Eh?
Sasa hivi nimekufuata unipe hela. Wacha mtoto anaumwa.
Njoo fungua ng'ombe, njoo kama ndugu.
Karibu na kwetu unanitapikia tena na wewe.
Njoo fungua ng'ombe.
Hebu ona ulivyonitapikia. Karibu koko.
Hodi.
Anyobe maningi nasema hodi kila saa maana nasikia nini?
Karibu koko.
Ogora gana.
Iko menena kwetu.
Oi.
Takwenya. Mama na kwetu.
Igo.
Hadi koko.
Kuna nini hapa?
Koko sasa mimi namwambia baba na kwetu mtoto anaumwa analalamika kwa nini umenipata sokoni.
Nini ngoko bariki? Huyu mwanamke maelo nyamano. Anaacha ng'ombe zangu kweli nikemelo ngisho imebaka na saa. Eh? Anaacha ni ngisho imebaka na saa mike meko nunongi. Mwanamke angali ng'ombe mingura angali kitu yote wasokoni anakuja kunifuata mnadani. Sasa bora mmebo ile kangi.
Kitagoliketa baba na kwetu. Msikilize mama na kwetu. Msikilize vizuri mama na kwetu kwa sababu hamna kitu unafanya wewe. Hamna kitu. Ngoja nije. Nafika saa ngapi sasa? Jioni hapa. Masunda moja. Ngoja. Babangu, takwenya dei. Kama tata baba lai nijongora ina kwetu, kanina ndibitengare chafu au sidai.
Kale chafu.
Asema tu, asema. Ai, asema. Baba na kwetu sikia nikwambie kitu. Kipindi sisi tunazaliwa, kulikuwa kuna miti mizuri, kulikuwa kuna maji masafi, kuna mazingira mazuri. Wewe sijui unawaachia nini watoto wako zaidi ya jangwa. Na kwetu sikia basi.
Maelo mwanamke.
Amka, anyowe mi yellow.
Huyu mwanamke aje afungua ng'ombe.
Mtoto na kwenye gari peleka.
Anafungua ng'ombe ya nini saa hizi?
Ingia kokoni.
Unaenda wapi?
Ngoja kokoni nipeleke tu.
Wapi?
Wewe.
Mnaikumbuka hii picha? Hii picha mnaikumbuka? Tulianzia hapa, tukuanzia hapa. Aha, sasa naomba niulize. Kati ya mtoto na mama, nani ameharibu mazingira? Aha, kati ya mtoto na baba, nani alikuwa anatetea mazingira? Aha, je, bibi alichokuwa anakiongea ni kizuri ni kibaya? Je, ukijaribu kuangalia huyu mtoto anaumwa ni kwa sababu ya maji machafu au maji masafi? Je, kwenye jamii zetu matatizo kama haya mlioyaona yapo hayapo? Yapo hayapo? Aha, umeona matatizo waliowaendesha kina baba na kwetu na mama na kwetu? Mmeyafurahia? Mimi sitaki nikufundishe chochote, naomba nimlete mama na kwetu pamoja na mti wake. Mama na kwetu, naomba nimlete kijana ambaye alikuwa anachunga ng'ombe pamoja na ng'ombe zake. Halafu naomba mtu ambaye atasema pale kwa mama na kwetu nataka mimi nipabadilishe, au utafanya nini, uingie ucheze kama mama na kwetu, tuone wewe utafanyaje, utatatua njia gani hapo. Na hapo ndipo nitakapoona kwamba mchezo mmeuelewa au hamjauelewa. Mko tayari? Mko tayari kubadilisha mchezo? Haya, mama na kwetu. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Kwani unaleta ng'ombe hapa karibu na mti?
Mama, mbona unakata tu miti upandi?
Wewe, ondoka hapa. Unapanda miti upandi. Baba!
Hata shuleni tunaelimishwa, mwalimu anatufundisha kila siku, mkiwakuta watu wanaharibu mazingira, tujaribu kuwaelimisha. Sasa wewe unakata tu kila siku, tena haya makati makubwa.
Wewe ni kwa vile unakaa tu unakula, hujui nini maana na tena. Mama na hadi madu.
Lakini nilikuwa nakwambia
Watu wa dunia. Je,
Katika kijiji cha Oldonyowasi hapa, mnapenda maisha kama haya? Kama huyapendi na umeona kuna mtu ambaye anaenda tofauti, piga kofi moja halafu uingie. Sio tu wanafunzi, hata wazazi pia. Piga kofi uingie, uje ucheze nafasi ya mtu ambaye unaona mimi nataka huyu nimbadilishe ili tuonyeshe tunataka maisha gani. Msipo makofi yamezidi. Tumeelewa? Haya, ukipiga kofi nitasimamisha mchezo alafu nitakuuliza unataka kucheza nafasi ya nani. Mimi naruhusu mchezo uendelee, unaruhusiwa kupiga kofi, hata kina mama pia mnaruhusiwa. Karibu.
Mama shikamoo.
Kuna makofi mengi lakini nimeona hapa kofi la kwanza. Tena. Mama na kwetu naomba kabisa panga pamoja na hiyo nguo ya mama na kwetu tupate mama na kwetu mpya. Makofi tumpigie tena ya kutosha. Haya, mike hii hapa, kijana huyu hapa anakushauri tuone utafanyaje. Karibu.
Mama shikamoo.
Baba ujambo?
Jambo. Mama, mbona unakata miti? Unajua unaharibu mazingira, unakata mamiti makubwa.
Sikujua, nisamee sasa.
Eh?
Nisamee.
Basi unatakiwa ukikata kama hivi, utafute na mwingine wa kupanda hapa ili usiharibu mazingira.
Sawa baba.
Haya mama, asante.
Na kwetu. Chap chap ili tuende na muda. Haya. Kati ya hao watu watatu, yule ambaye utaona kwamba mimi huyu nataka nimbadilishe, mimi sitakwambia ni nani. Piga kofi alafu utaniambia mimi nataka nimtoe mtu fulani. Ngoja mchezo uendelee kidogo alafu utapiga kofi. Karibu.
Baba nako tu naona nimekata leo balaa.
Dola didara. Alafu
Haya. Umepiga kofi, njoo. Naomba tumpigie makofi. Unataka ucheze nafasi ya nani? Ya baba na kwetu. Naomba tumpigie makofi tena. Baba na kwetu tena. Makofi ya kutosha jamani, tumpigie makofi. Haya, baba na kwetu mpya tumuone yeye atabadilishaje haya maisha ya sasa hivi. Baba na kwetu. Mabe.
Baba na kwetu?
We.
Unasikia tena kinatudungo. Nimekata balaa.
Kanoni kitia kadudungu.
Sasa nisipokata tutakula nini?
We. Kanyoo natiaka pedung'o? Kelo adumana ate nang'oro yeni aparaki. Wewe. Mingi akata dung kulo miti eh.
Sasa
Inyabitaki shangare chafu. Amni kwamba uelewi. Ye.
Sasa nisipokata tutaishije?
Utaishije?
Naomba niulize, baba na kwetu huyu na yule baba na kwetu wa zamani, yuko wapi ambaye mnamshangilia kwa makofi mengi? Yule wa zamani. Naomba tumshangilie kwa makofi na vigeregere vya kutosha. Asante sana. Asante sana, asante sana. Naomba niwapeleke moja kwa moja na hii movie yetu hadi pale kilabuni nione mnapabadilishaje. Muuza pombe, mlevi, mzee Orodo, naomba mwingie uwanjani.
Hizo ni zama za kale. Kwanza kuna joto la kutosha. Unavua nguo kwa sababu joto. Mzee Rodo, mzee wa kuombaomba pombe hauna hela, sisi wachoma mkaa tuna pesa.
Tunagararada ohele.
Wewe unanipiga mkwara.
Wewe Mjukuu wangu, ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Hebu nipe maji ya kunywa, nasikia joto vibaya.
Maji hamna babu. Enyewe leo nimepata maji kidogo kwa shida niliyotengeneza.
Acha tu wewe, nipe maji.
Kweli babu, maji hamna.
Kwanza wewe una baba na wetu huyo.
Hebu mpe.
Sasa huyu ndio tajiri hapa kijijini.
Nianze mimi, nianze mimi.
Nipe pombe.
Nianze mimi. Nianze mimi.
Yaani alafu nitakunyang'anya mzee Olodo.
Wewe mzee, leo umeyakata hujayakata?
Hebu leo ya baridi. Kwa sababu leo kuna joto.
Nimesikia kofi hapa.
Tulia, tulia, tulia. Njoo toto. Pigeni makofi. Sasa unataka kumbadilisha nani? Unataka kumbadilisha babu? Ampigeni makofi, anataka kumbadilisha mzee Olodo. Mzee Olodo, nyanyuka tumbadilishe babu. Kabla mchezo haujaendelea kuna mwingine alipiga kofi maeneo haya. Nani? Njoo. Pigeni makofi jamani, mwenzenu anakuja kubadilisha mchezo. Wewe unataka kumbadilisha nani? Baba na kwetu. Ehe. Ngoja tumuone baba na kwetu mpya jamani. Sawa? Pigeni makofi. Kuna kofi lingine nilisikia maeneo haya huko. Nani alipiga kofi? Nani? Wewe. Anjo.
Umenitoa. Wewe umenitoa. Haya, kuja uvae gauni.
Haya sasa ngoja tuone hawa wanabadilisha mchezo. Haya basi tunaenda kuendelea na mchezo, sawa?
Wewe tunasema pombe iko hapa lakini haipo. Alafu wewe mama sijui ukoje. Ni kiamu kama mama. Wewe unafikiri nini? Usimpe, kwani mimi nina hela. Unataka nikupe hela mama hapa? Usiogope mama. Nakupa hela. Kwani
Aha, samani. Bibi, babu ulienda kuuliza swali. Hebu kaulize tena swali kule ili tusikie. Hii hapa mic tusikie.
Hili hivi baba, hii pombe inaruhusiwa kunyweka kwenye hii Tanzania?
Hapana. Sasa kazi hairuhusiwi.
Wewe sio mzuri wewe. Wewe, angalia maisha haya. Angalia maisha haya.
Lakini mama unajua sina hela. Ngoja hebu mimi nikamuulize mwalimu mkuu kama atanipa hela kidogo. Hebu mwalimu, naomba hela kidogo nikanywe pombe.
Wewe.
Kwani pombe inaruhusiwa kunywa? Inaruhusiwa? Kwa nini mwalimu? Eti mama amesema hairuhusiwi kunywa pombe. Kwa nini? Tunaruhusiwa kunywa pombe. Hebu tukamuulize diwani kama atakunywa pombe. Eti diwani, kwani tunakunywa pombe? Kwani nafaa eti diwani tunywe pombe? Kwa nini? Diwani anasema ni maendeleo kunywa pombe. Kwani nini? Amesema tunywe pombe kama kawaida. Ndio. Ni vizuri wewe mama, acha kiherehere, una kiherehere. Naweza nikamka nikukupiga kofi hapa wewe mchezee chezee tu.
Eti wanafunzi, eti pombe inahitajika kunyweka kwenye hii dunia?
Unasemaje? Una mia sasa unaona hata mia.
Hebu leta hapa pombe tunywe.
Aha, unataka kucheza nafasi ya nani?
Mbona? Hodi. Ujambo mamangu. Naomba pombe.
Mama, mbona anauza pombe? Mbona anauza pombe? Pombe inaruhusiwa kunywa?
Ili nipate faida.
Pombe haina faida.
Hata wapi hela?
Hata ukitumia biashara nyingine utapata faida.
Wewe bwana ni mjinga. Wewe unasema tusinywe pombe. Si bwana pombe ni mzuri. Hebu tukamuulize mwalimu.
Eti wanafunzi, tunaruhusiwa kunywa pombe?
Eti jamani mwalimu.
Kwa nini unauza pombe?
Nauza ili nipate hela.
Sasa unatakiwa tuendeleze baadhi zingine.
Alafu fanye vizuri. Tusipouza tutapata wapi hela?
Unaweza ukapata faida kwa njia nyingine.
Wewe.
Kubali.
Eti wanafunzi tunaruhusiwa kunywa pombe?
Ha. Hapo hapo, naomba hapo hapo.
Naomba niulize, huyu wa mlevi wa sasa hivi na yule wa zamani, yupi ambaye anatatua tatizo? Wa sasa hivi anatatua tatizo. Haya, tumpigie makofi. Aha. Baba na kwetu huyu wa zamani na yule wa sasa hivi na yule wa zamani wanatofautiana? Hawatofautiani. Aha. Nani ambaye anaweza akaonyesha utofauti? Nataka kwa kuongea sasa, sio
Wewe weka pombe wewe. Wewe mama na kwetu kwa nini unauza pombe?
Haturuhusiwi kunywa pombe.
Yaani mzee Orobo, hiyo jicho liangalie kwanza. Angalia hiyo jicho. Jamani, naomba tu nigeuze jicho la mzee Orobo. Naona jicho la mzee Orobo. Hebu naomba tuwapigie makofi kwanza, tuwapigie makofi. Aha. Inapendeza sana.
Kile basi. Amka. Baba na kwetu, si unaona mtoto anaumwa eti.
Makofi yako mengi lakini kofi moja liko hapa. Karibu sana baba. Naomba tumpigie makofi mheshimiwa. Unataka kucheza nafasi ya nani?
Bwana kwetu.
Naomba tupigie makofi. Baba na kwetu. Leta hii nguo. Karibu sana. Ngoja tumuone baba na kwetu mpya.
Na kwetu unaumwa sana?
Bwana kwetu?
Baba na kwetu mtoto anaumwa eti.
Kanyo. Kanyo.
Anaumwa na tumbo.
Kweli? Embu na kwetu.
Na kwetu amka, baba yako anakuangalia.
Oh. Oh, na kwetu nyota adoi.
Amka. Baba na kwetu anaumwa sana eti.
Jamani. Mama na kwetu kanyo doi.
Sasa
Kwa nini?
sijui labda itakuwa ni maji machafu.
Amekuja maji machafu. Sasa koko la kwenya. Mtoto ameumwa. Sasa mshika.
Njoo wapike ngolio.
Sasa mpe mweke mgongoni aende hospitali.
Kweli
Hospitali di haraka haraka.
Aya.
Hapo hapo naomba mgande hivyo hivyo mlivyo.
Ala, pele.
Hivyo hivyo msibadilishe hata nani nyuso zenu.
Naomba niulize, wangapi ambao wanasema sisi kwenye jamii yetu tunataka familia yenye upendo kama huyu baba na kwetu mpya? Nyosha mkono. Naomba tuwapigie makofi ya kutosha. Naomba tumpigie makofi mheshimiwa wetu. Naomba niulize, nyosha mkono chapu chapu. Kitu kingine nini umejifunza? Huyu hapa mtoto.
Mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mabadiliko ya tabia ya nchi, tumpigie makofi. Aha, kitu gani kingine? Huyu hapa, ehe.
Usinywe pombe.
Tusinywe pombe, tumpigie makofi. Kitu gani kingine? Kingine cha mwisho wapi? Huku hivi. Aha. Hiyo farada nifanye hivi. Haya. Huyu hapa. Ehe.
Tusikate miti.
Tusikate miti yote, tumpigie makofi. Wangapi ambao wameuelewa mchezo vizuri? Shusha mkono. Wangapi ambao wanasema hili swali hata likija kwenye jiografia silikosi? Nyosha. Shusha. Wangapi ambao wanasema kiukweli tumefurahia? Shusha. Wangapi wanasema Hebu sema Kuna vingine visauti vizuri. Naomba tuwapigie makofi wazazi wameweza kufika. Tuwapigie pia makofi viongozi wetu. Piga makofi ya kutosha. Asante sana. Baada ya hapo tunapigia makofi shule yetu, tunapigia makofi OIKOS, tunapigia makofi viongozi wetu. Baada ya hapo dada Rebecca utakuja kwa ajili ya kumalizia kuongea, alafu baada ya hapo kiongozi atamalizia naye kuongea, si ndio? Naomba nimalizie wakati dada Rebecca anakuja. Shika.
Makofi yetu ya mwanzo mnakumbuka? Ngoja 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 ngoja. Upande huu kofi moja. Kofi moja, moja mbili tatu twende. Huku. Ngoja. Kukatia hapa kwenda hivi. Kofi moja wote twende. Bado tena. Twende. Upande huu. Haya, naomba tuwapigie makofi wote waliofika hapa.
Mko tayari? Nianze nisianze? Nianze nisianze? Nianze nisianze? Upande huu kukatia hapa hivi, pigeni kofi moja bila maembe. Moja, mbili, tatu, nne. Waambieni kuna maembe. Upande huu wote kofi moja, moja, mbili, tatu, nne. Waambieni maparachichi. Upande huu kofi moja, moja, mbili, tatu, nne.
Etaro malaria, etaro malaria, oya ho laleyo, oya ho laleyo. Etaro malaria, etaro malaria, oya ho laleyo.
Hebu mpigieni makofi kwanza, mpigie makofi, mpigie makofi, mpigie makofi. Haya, amenifurahisha sana.
Malaria, oya ho laleyo, oya ho laleyo.
Imba.
Malaria, etaro malaria, oya ho laleyo, oya ho laleyo. Amino anamino Yesu lai, arakama mi masai. Etaro malaria, malaria, etaro malaria, oya ho laleyo, oya ho laleyo, oya ho laleyo. Namijua Yesu lai, arama mi masai. Etaro laleyo, namijua Yesu lai, arama mi masai. Etaro malaria, etaro malaria, oya ho laleyo, oya ho laleyo.
Kigongo, kigongo, kigongo tukipandishe, kigongo, kigongo, kigongo tukipandishe, gongo, kigongo, mteremko, mteremko, teremko, tuteremke, mteremko, teremko, tuteremke, kigongo, kigongo, kigongo tukipandishe, gongo, kigongo tukipandishe, kigongo, kigongo, kigongo tukipandishe, kigongo, kigongo, kigongo tukipandishe, mteremko, mteremko, mteremko tuteremke, mteremko, yeah. Hey, kigongo, kigongo, kigongo tukipandishe, gongo, yeah. Hey, kule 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 kwa Jehova baba na mama nakuzongera kuzimba. Kule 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 kwa Jehova baba na mama nakuzongera kuzimba. Emele ime semete ayoye makabiri ayoye neno baru ayo nakuzongera kuzimba nakuzongera kuzimba mama we nakuzongera kuzimba nakuzongera kuzimba mama we nakuzongera kuzimba baba we nakuzongera kuzimba nakuzongera kuzimba mama we nakuzongera kuzimba. Na kukimbia ni kazi. Haya, tupigeni makofi tena. Yanaogelea, yanaogelea, sijui na nini na nini huko, sijui na nini na nini, sijui vizuri, sijui. Ha? Nyie mnaijua? Hebu imbeni.
Aha, kumbe mnaijua. Jipigeni makofi. Mko tayari muweze kuona mchezo? Mko tayari muweze kuona mchezo? Mko tayari? Leo katika shule ya Oldonyowas, wasanii kutoka Oikos wamekuja na mchezo unaohusu mazingira na watawaonyesha kuanzia mwanzo hadi mwisho, na nyie mtafurahi na kuelimika. Wakati huo watazamaji wote ambao mtakuwepo hapa, naomba mpige makofi ya kutosha, halafu tuendelee. Wasanii hao wanatoka, wamewaletea mchezo huu unachukua dakika 17 tu, lakini sauti zenu mkitoa mtawafanya wafurahi. Sasa katika mchezo huu, hebu ngoja kwanza, yaani shida ni moja, watoto wanisikilize, wanaangalia nyewe mnavyovua nguo na kubadilisha. Naomba niulize, mnataka muangalie hawa tu, mimi msinisikilize kwanza, au niwape maelezo kwanza ndio mnani, ndio msikie? Niwape maelezo haya. Hata kama niko darasa la kwanza hadi nitaingia sekondari na chuo sitakisahau. Aha, wengine wanasema tu kusahau. Haya, sasa naomba tuhesabu kwa Kiingereza 1 2 hadi 3, 1 2 hadi 3, 1 2 3, 1 1 2 3 kwa Kimasai twende. Ngoja, ngoja. Tunaenda Kiswahili sasa kwa sababu wengine hawajui Kimasai.